Unaweza ukatoka au ukapelekwa mahala pengine, au sio jamani? Sasa anayepanga ni mama mwenyewe, ndio anajua timu niipange vipi. Kwa hiyo nikasema hebu nisichelewe. Nije Njombe hapa tumalizane na Njombe tuendelee mbele. Lakini katika ziara hii kazi kubwa ambayo tunakuja kuifanya, kwanza kama katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi, kukagua namna jumuiya yetu ilivyojipanga na kujiandaa kukisaidia chama chetu kupata ushindi na mafanikio. Jumuiya ya wazazi ni jumuiya kongwe sana. Katika jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi, jumuiya hii ni jumuiya kongwe na ni jumuiya mama, kwa sababu ili uweze kuwapata umoja wa vijana wazuri, lazima kwanza jumuiya ya wazazi iwe imara. Wale wazazi ambao wanawazaa na kuwalea watoto, si lazima kwanza wawalee vizuri ili wakawe umoja wa vijana wazuri, au sio? Wazazi tusipofanya vizuri, umoja wa vijana hawatapata vijana wazuri, na hata UWT hawatapata wanachama wazuri. Kwa hiyo mwenyekiti wetu ametuelekeza tukiwa Katavi kwamba jumuiya hii ni jumuiya mama. So ukishakuwa jumuiya mama, lazima una kazi ya kulea hawa umoja wa vijana, lakini una kazi pia vile vile ya kulea hata wakina mama. Sasa ili uweze kufanya jukumu hilo, lazima uwe na jumuiya imara, jumuiya madhubuti, jumuiya yenye ushawishi kwa wanachama na wananchi, na jumuiya inayochapa kazi. Kwa hiyo ndio shughuli tunayoifanya ya kuimarisha jumuiya hii. Na kwa sababu tunakwenda katika chaguzi, tunatamani kuwa na jumuiya ambayo ina uhai, vikao vinakaa, wanachama wanaongezeka, wanachama wanasajiliwa katika daftari la kielektroniki, ziara zinafanyika. Hatutaki kuona viongozi wa jumuiya wanaishia kukaa ofisini. Tunataka watoke waende waliko wanachama, wakazungumze nao, wakawaeleze mafanikio ya kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana na kazi yake inaonekana kwa macho.
Kweli.
Hatumsifu tu kwa sababu eti tuna ile wanasema wanamsifu. Hatumsifu bila sababu. Tunamsifu kwa sababu ziko sababu zinazofanya tumsifu. Ziko sababu zinazofanya tumuunge mkono Dr. Samia. Ziko sababu zinazofanya tuseme Dr. Samia mitano tena. Ziko sababu na zinajulikana kwa Watanzania wote. Sasa yule anayeona wivu kwa nini Dr. Samia anasifiwa, ajue ziko sababu za kumsifu. Katika kipindi chake alichokaa miaka mitatu amefanya kazi kubwa sana. Na mimi huwa nawatania viongozi wenzangu, hata wale wenye viti wa mitaa wale wako hapo, wenye viti wale mliomaliza muda wenu pale, mwenyekiti akiingia mwenyekiti mpya, ile mipango yako uliyoianzisha hata kama ni mizuri, ni wenye viti wachache wanaoweza kusema hii mipango niendelee nayo. Uongo kweli? Uongo kweli? Mara nyingi katika nchi zetu hizi za Kiafrika, akishaingia hivyo anaanza na yake. Hata kama mwenzako kafanya mazuri, lazima unaanza na yako. Na kwa sababu Wewe ndio bosi kwenye mtaa pale. Wewe unajikuta sasa wajumbe pale na nini wanafuata mwelekeo wako, unaenda na yako. Vivyo hivyo kwenye ngazi nyinginezo. Ukimpata kiongozi muungwana akasema yako haya mazuri, ninayachukua, ninayasimamia, ninayatekeleza mpaka yakamilike, huyo ni kiongozi muungwana, mkweli na mzalendo. Kwa sababu hata angesema anakuja na mengine,